Kajula, mimi ni mwenyekiti wa SMAUJATA mkoa wa Singida. Leo ni siku ya wanawake duniani na tuna furaha kwa sababu katika mkoa wetu wa Singida SMAUJATA mwanamke wa kwanza ni mimi ambaye ni Steven Kajula. Lakini tuna furaha kubwa sana kwa sababu katika mkoa wetu kupinga na kukataa ukatili lakini unyanyasaji, hiyo ndio ngome yetu kubwa. Hivyo ndio vitu ambavyo vinaweza kumuondoa mwanamke katika shughuli nzima za kimaendeleo. Lakini jinsi ambavyo tunafanya kazi tukishirikiana na ofisi ya mkuu wa mkoa, lakini vile vile na taasisi mbalimbali za kiserikali na taasisi binafsi, kwa jinsi ambavyo tunapambana kuwaelimisha, lakini vile vile kuwakwamua katika mambo mbalimbali, hiyo inatupa taswira mpya ya kwamba Singida kwa kweli itakuwa ni Singida bora kwa kila mtu. Na kwa siku ya leo, kwa jinsi ambavyo Mwenyezi Mungu ametujalia, tuna furaha kubwa sana. Tumeweza kuandamana na wanawake wenzetu kutoka sehemu mbalimbali, lakini tumekuja katika mkoa wetu. Lakini si hivyo tu, furaha kubwa zaidi tulionayo, tunashukuru sana kwa Mheshimiwa Miraji Mtaturu kuweza kutamka wazi katika halaiki hii kubwa ya kwamba SMAUJATA inafanya kazi nzuri sana ndani ya mkoa wa Singida. Lakini hiyo inatuonyesha kwamba kwa kweli serikali imetambua kwa kiwango kikubwa kazi zetu tunazozifanya. Lakini hakuishia tu hapo, lakini ametupa mwaliko mkubwa sana wa kwenda kuzuru Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini pia hajaishia tu hapo, ameona bora aanzie nyumbani kwake kwa sababu yule ni mbunge wa Ikungi. Ametupatia pikipiki moja ambayo itatusaidia sisi wana Ikungi kuweza kuwafikia wote kwa wakati pale ambapo changamoto mbalimbali zinatokea. Tumekuwa na hiyo changamoto kubwa sana kwa sababu usafiri unaweza kumtoa mtu sehemu moja hadi sehemu nyingine, na sisi SMAUJATA tunajitolea katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika utekelezaji wa majukumu yetu. Kwa hiyo tunashukuru sana. Leo imekuwa siku ya furaha kubwa sana. Lakini hatujaishia hapo, tunamshukuru Mheshimiwa mgeni rasmi mama yetu Tunu Pinda kwa jinsi ambavyo ameweza kupokea zawadi yetu ambayo tumempatia, kwa sababu yeye ni mwanamke wa kuigwa, mwanamke wa mfano. Unajua pale tunapomuona baba yetu kipenzi mzee Mheshimiwa Mzee Pinda anapoonekana katika taswira nzuri ya nchi, tunajua katika kila mwanaume mwenye mafanikio, mwanamke mwenye mafanikio yuko nyuma yake. Kwa hiyo tunamshukuru pia sana. Lakini hatuwezi kuachia hapo. Tunawashukuru watu wote kwa jinsi ambavyo wanatuunga mkono katika kampeni yetu na kufanya makubwa katika kampeni yetu, maana sisi wenyewe hatuwezi. Na kama nilivyosema, kampeni hii ni huru kwa kila mtu. Kwa hiyo bado tunaalika watu waje, tunaalika watu wengi waje wajiunge pamoja nasi katika kupaza sauti kwa ajili ya wenzetu. Asante sana.
Haya.